Hey guys, habari yenu mzuri sana, ndio mmeshinda fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County, niite jina zote yenye ungependa kuniita. Kuna watu wananiita Pastor Ng'ang'a, kuna watu wananiita Baby Daddy. Kuna watu wananiita Sugar Daddy. Kuna watu wananiita Patanisho, kuna watu wanaita Steve Simple Boy, naitwa jina mingi. Na kama kawaida naitwa Baba County and hii episode zetu za hii hapa inaitwa Ghetto Story. Hapa kwa Ghetto Story tunaongelea watu wetu wa mtaa. Hapa watu watakuwa na kama wanakaa, mtu anatupigia story yake venye ilikuwa, what happened. Kuna zile ziko sad, kuna zile ziko happy. Ya last episode tuliweka hapa ingine ilikuwa sad. Huyu jamaa anaitwa Julius anasema mother in law alikuwa amependa msichana akiwa form 3, msichana akamaliza akapatia msichana mimba, and then mother in law alikuja kwa nyumba akachukua msichana wake akaenda aka make sure msichana wake ametoa abortion. Ametoa mimba. Na hiyo mimba alisema huyu msichana hakuwa anataka kutoa mimba, lakini mama aliweka hiyo dawa ya abortion kwa chai, huyu msichana akikunywa ikaenda ikamharibikia. Hii ni after wame attempt kutoa mimba kama kwa hospitali kadhaa. So ilikuwa inauma huyu mzee, okay, huyu mzee alikuwa kwa interview, ni jamaa ko dark sana kidogo, ni mzee mdark dark hivi. So anasema wako wanataka hiyo mbegu ya hiyo msichana wao baby, hiyo mbegu. Wakaenda wakasema toeni hiyo kitu. Because walikuwa wameenda kutoa abortion and then bado mtoto alikuwa mkubwa, mtoto angewekwa kwa nursery ange survive, lakini huyo mama aliinsist sana hiyo kitu iuliwe. Hiyo ilikuwa ni episode yetu ya kwanza. Hiyo video iko pale imedrop, and tuambie wewe kama fan. Kuna mwingine hapa kwanza amekasirika kuona hiyo video kama hii, amesema ki watu wengi wako na roho mbaya. Sasa kama wewe ingekuwa kwa situation, wewe ni kijana umeona umefanyikiwa hivi na hivi, mother in law amesema uwa mtoto wako, ungefanya nini? Kama wewe ni msichana ungekubali je? Acha tuzione kwa comment section. Na leo tuko hapa na msichana mrembo sana. Sasa, how are you?
Poa sana. Fine, thank you.
Fine, thank you. Huyu tumemjua tangu kitambo, nimemjua akiwa ulikuwa form?
Form 2, 2016.
Bako umecram. Okay, waambie unaitwa nani na unatoka wapi?
Okay, naitwa Lilian Kerubo from Kibra Lindi. Hapo ndio nimelelewa.
Kibra Lindi inaitwa Sura. Nini, si Sura, Hik.
Hikbucha.
Hik Butchery. Umesomea wapi? Primary ama tuanze na baby class?
Primary. Nimesoma Ax mdogo, shule Ombito. The late Ombito.
Nyinyi ndio mnakulanga mawele. Ile shule ilikuwa kuna chakula ilikuwa inakaushwa alafu ndio mnakula. Kisumu ndogo.
Hiyo sijakula, sisi tulikuwa tunakula githeri.
Oh, nyinyi mlipata kama ija upgrade. So na buglo blames. Blames ni nini?
Hiyo sijui.
Blames ni nini? Ndio hiyo ndio nilikuwa nasema.
Oh,
Imekaushwa kitu kama hiyo. Kuna classmate wetu alikuwa na kuna msee alikuwa anasomanga kwenyu, alikuwa anakujanga hapa, alikuwa ni kijana Mkisii. Na Wakisii kwa hiyo shule. So alikuwa anakuja anaziba analeta hapo kwa plot tunakula. Alikuwa anavanga ka kinyasa hivi. Umeelewa sasa? Primary hapo.
Hapo.
Class what to what?
Tuseme nimefanyia hapo hivyo nini KCPE.
KCPE. Ukatoka hapo ukaenda shule nyingine kali sana, the best school in the world. Waambie.
Nikatoka hapo nikaenda Mashimoni Squatters. Hiyo shule ilikuwa very very active, wasee wamechangamka. Toka hapo nikaenda John Paul.
Wapi?
John Paul ndio nimemalizia.
Mbona ulitoroka kwa shule kwa active?
Nilisema acha ni change environment.
John Paul ulienda kwa form?
Ndio nilienda kumalizia kwa form 4.
Juu Mashimoni Squatter yenye anasema ilifika mahali kila mwanafunzi akaanza kutoroka kwa shule. Ilifika mahali form 1 to form 4 walikuwa wanafunzi 24. Sitaisahau. What happened na shule yenu?
Sijui walikuwa wanakula fee ama management ndio ilikuwa mbaya.
Management ilikuwa mbaya. So kwa mimi kuna siku tulikuwa tunafanyanga hizi school tour, sasa tukaamua kuenda Mashimoni Squatter ku entertain wasichana. No, ilikuwa ni secondary, ni mix. So tulikuwa napata opportunity ya kuchekesha na kueducate wasichana, ndio nikapatana na rafiki yangu hapa anaitwa Liz. And story yake ilituguza. Hiyo ni tunaongelea vitu za 2016 mpaka now ndo tunakuja kufanya interview. Nimekuwa nikimtafuta nimwambia tutapiga story, mpaka juzi aliniambia we tunafanya lini? Nikamwambia usijali. So leo asubuhi nikasema wacha tuite Liz tuchape kitu tuondoke, si ndio?
Yeah.
So Liz, unaishi na wazazi wote?
Wazazi wako home ushago.
Wote. Mama?
Ako ushago na mama.
But 2016 baba alikuwa huko.
Aha.
Babako namjua. So mama wote ako ushago, wewe uko huku. Sister ama brother?
Nakaa na bro.
Oh, anaitwa nani? Nikaa namjua, nimemuona.
Unamjua?
Eh, sister yako ndo namjuanga. Ana amemea. Juzi nimeenda nikamuuliza uko form. Ati form? So, kwa hiyo mimi sitaki kuingilia hiyo mambo na familia. So tell us what happened. Nataka tu tuanzie hapo polepole. Ulizaliwa na ukiwa na kila kitu?
Eh, nilizaliwa nikiwa fiti. Ilikuwa 2013. Kaa nilikuwa nasomea.
Ulikuwa tu fiti.
Eh, nilikuwa na miguu zangu zote mbili. So 2013 nini mwezi nini third term ndio complications zikaanza.
Complication ya
Okay, nilianza kusikia nini tumbo. Tumbo vibaya, tumbo inaniuma, sikuwa naenda choo for one week. So mamangu sijui alidhani nini, huwa ananizungusha kwa makienyeji, ikakataa. So after kuenda OC Kisii, OC inaitwa Christamarian,
Kwa hiyo yote yote ina happen mkiwa Kisii.
Nikiwa Kisii. So after nimeenda hiyo OC wakafanya scanning, wakaona penye shida iko. Wakasema lazima hiyo hiyo siku tu hivi niende surgery.
Hey, same same.
Same day venye nimeenda OC.
Hii ni OC gani? Si mimi najuanga mtu uangalia unachukuliwa, unatestiwa, kama wanachukua either test, wanakaa nao kwanza, alafu wanakuambia kujia result ni hivi ndio imetokea.
Test walifanya hawakuona kitu, so ikabidi wa juu nilikuwa nasikia hii side ya right uchungu hadi Nilikuwa natembea kama nainama juu ya uchungu.
Huko.
So venye walifanya hiyo nini scanning, wakaona shida iko wapi, wakasema niende nini, nikaenda wakanifanyia hiyo nini surgery, sikakuwa sawa on the healing process. Hapo hivyo ndio after nimepewa hivi nilikaa 2 weeks OC. Hiyo nini siku napewa inaitwa nini? Yeah, discharge. Ndio mguu ikaanza from nowhere imefura. Si feel.
Hiyo sasa hiyo ingine. Sasa ilikuwa ina happen hii side but sasa imeenda side ingine.
Yeah. So sikuwa na feel mguu tu nishike, alafu kutoka chini ilikuwa imeanza kuturn black. Hadi madaktari walishangaa, wakafanya matest, wananifanya nini, hakuna. So wakanituma KNH, Kenyatta.
Hiyo ni hiyo KNH hiyo from Kisii inaongelea siku ngapi hivi? Is it one month hizo duration ama ni 2 days from hiyo kutestiwa mpaka KNH?
Venye nini okay, tuseme nini venye nilienda OC nilikaa huko hivyo 2 weeks, nika recover, nikapewa discharge on a Sunday. So juu hiyo Sunday mzae alisema ndiye alikuwa anatoka huku hivi Nairobi anitoe. Akasema juu atafika late, acha akuje hiyo Monday saa kesho yake ndio tuende home. Hiyo Sunday sasa ndio mimi naanza kusikia mzae yes ashakuja kuniona, ameona niko fiti.
Uchungu.
Sasa after wameenda ndio hiyo mimi sasa naanza tena nasema mguu sijui si feel nini nini. Kuinua hadi ilikuwa ngumu.
Ikaganda.
Sasa walidhani maybe ah hiyo ni kitu tu normal.
No. Eh, hiyo kuganda itarudi. Unajua wazazi wa Afrika itarudi yenyewe.
Eh, sasa after nini kesho ukuja. Sasa nilikuwa nimezidiwa. Hadi hata siongei nini. So madaktari wakasema sasa juu hao wameshindwa, wacha wanitume wanitransfer Kenyatta. Hapo hivyo ndo nilikimbizwa Kenyatta mbio mbio. Huko hivyo kuna cousin of my dad alikuwa anafanya huko. So venye nilifika huko ndio walishughulikia mbio, nikaenda sikukalishwa hapo hivyo casualty. Juu Kenyatta ukienda pia we unaweza kaa huko hivyo hata ukufie huko.
Eh, kuna casualty huko kwa emergency.
So wakanishughulikia mbio mbio nikaenda.
Theater.
Sasa mguu ilikuwa uchungu, mguu singeweza kunini.
Oh, bado ziko zote.
Eh.
Eh.
Sasa venye nilikuwa nimekunja hivi, mtu angenifanya hivi kwa straight, nilikuwa nasikia vibaya. So daktari aliniuliza kwa wapi wazazi wa sign, nikamwambia mimi hata mimi mwenyewe naweza sign. Juu sasa uchungu, sikuwa nafikiria sijui ati naenda kukatwa. Wakaniambia hapana, wewe huwezi sign.
Oh, wall is sign. Oh, wewe nadhani tu ni kusign, kumbe ni kusign ya kukatwa.
Sasa sasa after wamesign nikapelekwa huko, nikakatwa mguu. Saa bado akili haijakuja sina mguu. Sasa after nini masiku kadhaa sasa naenda loo. Sasa my mama anatry kuniinua, namwambia mguu ingine haijashika chini.
Eh.
Anajaribu, namwambia bado siwezi inuka. Sasa mimi akili iko
Oh, mama anajua mguu hakuna.
Eh,
But wewe kwa akili yako wewe unajua mguu iko.
bado iko imenihit. Sasa anajaribu kuniinua, namwambia ma, hii mguu bado haijashika chini, nitainuka aje? Ananiambia jaribu, we nilishindwa. Ikabidi ameita auntie yangu amenisaidia kuniinua. Nikasimama.
Sasa after nakaa hapo hivyo nikirecover juu mguu, Kenyatta walisema hawezi funga wound, hawezi cut immediately na waishone juu hawajui cause ni nini. So ilikuwa hivyo open, ni ile nimefungwa tu nini Nini, bandage.
Pamba. Bandage.
Nikifanywa dressing. So sasa ndo akili inaweza kuja, sina mguu. We kuanza kuzoea kutembelea crutches noma.
Crutches ndio hizi hapa.
Society itanibeba aje? After hapo sasa si nimekaa OC.
Hiyo ni after surgery.
After surgery. OC nini KNH nilikaa almost mwezi juu.
Ukikaa OC Watu walikukujia. Hiyo ni 20
Hiyo ni 2013.
Ukikatwa.
Sasa KNH nilikaa one month. Juu walisema hii wound ibaki hivyo wazi wakifanyia nini dressing.
Hizo nursing.
Ndio ikae clean ndio wanishone sasa. Sasa wakanishona nikakaa hapo hivyo wakanitoa uzi ndo nika dischargiwa. Kwenda home sasa. Kutembelea hizi vitu ni ngumu, sijajua nini.
Oh, sasa ushapewa moja.
Kwanza kutrainiwa OC nilianguka siku ya kwanza. Juu we ni ngumu kutembelea.
Naelewa situation. Hata mimi nimejaribu kutembea nayo unapata ni ngumu.
Sasa kuja home. Kukuja home tena ndio hizi manjia zetu mbaya.
Mtaa. Kwanza hapo kwenyu utoke from lami. Hey, man, kuna kamtaro fulani hapo sijui unarukangi hiyo mtaro aje.
Ah, sasa mimi ni pro.
Kuna mtaro fulani hapo. Hiyo mtaro najaribu kuangalia najiuliza Liza anapitange mtaro aje. Alafu hapo mtu ni mchoni kama le make sure wanaongezanga. Wanatakanga muame ama. So umerudi mtaa.
Sasa niko mtaa. Mi sikuingia shule 2014. Nilisema siendi shule bado.
Hiyo ni umekaa shule nje one week, one year. Hiyo bado uko?
One year, hiyo 2014.
Hiyo uko shule gani?
Sikukuwa nimejua sasa si venye ilinihappenia ushago. Nilikuwa shule ingine form 1 huko hivyo. So after kukuja home sasa hii nimerecover, niliambia mzazi mimi siendi shule kwanza.
Bado akili akili bado haijasettle.
Bado nafikiria sasa watu wataniona aje?
Unajua alikuwa anakuona uko na mguu mbili. Sasa all of a sudden mguu ndio moja.
Sasa kitambo tena nianze kuzoea hiyo maisha, niji accept. Sasa ndio 2015 nikaamua acha nirudi shule. Ndio nikajoin nini Mashimoni.
2015. Sisi hao 2016 tunakuja shule.
Kwanza mlikuja nini after shule nilikuwa mgonjwa tena. Nikarudi Kenyatta. Nakumbuka mkikuja KNH
Unajua ndio nilikuwa nataka kukuuliza. Tumai kukutembelea. Sasa nilikuwa nadhani hiyo maybe tukikutembelea ndio ulikuwa umepata hiyo inaitwaje, umetolewa.
Hiyo ni ya pili time nilikuwa natumia nini hii prosthesis, kuna hii mguu ya kuvaa. So ilikuwa imeleta shida. Mguu ikaanza nini kutoa pus. So ndo nikarudi OC Nini,
Tukakuja. Sasa tulienda, acha nikwambie, tumeenda shule yao siku moja. Ilikuwa ni jioni. After hapo kidogo tunaambiwa one of our members in hospital. Please jitokezeni. Ai, sasa tunashangaa hii. Tumekuja kuchekesha watu. Tena ndio msiba imekuja. Tukajipeleka, ilikuwa ni Kenyatta.
Ilikuwa Kenyatta.
Unajua Kenyatta nimeenda huko kuona wagonjwa wengi mpaka hata sikumbukangi. Kenyatta nimeona watu wengi. Nimeenda kuona jamaa wangu fulani hapa Kibera hapa, alikuwa anapika mandazi asubuhi. So alikuwa ametumia hizo madawa zao. So zikamuonyesha, sijui nini ilimuonyesha, akajipata ameangukia salad. So salad ilimchomanga uso nini. So yeye pia tulikuwa tunaendanga huko kila kwa ICU. Sasa alitolewa nyama za huko akawekewa huko. So huko tulikuwa tunaenda, unaenda kwa Black anakwenda Black. So tunaenda kuona Black, tunaona tena mwingine sijui ni fifth floor. Ward sijui ward. Sasa tulikuwa tunaenda tunaona wagonjwa wawili, unaenda huku unaenda huku. Yaani tulikuwa shida ni kujulikana. Ukienda unaona huyu mpaka mimi nilikuwa nikienda nikimaliza na Liz naenda kwa mwingine. So tulikuwanga hivyo. Sasa Black yake hata tulikuwa tunaomba Mungu asikufe juu tulikuwa ICU na uko kwa ICU. Inatonga ICU. Unaona kidogo mtu analia mwingine amekufa. So tulikuwa tunaombanga sana. So yeye yako tukikuja ni Mungu. But so ulikuwa umefurahi.
Yeah.
But tulikubebea watermelon kitu.
Mlifanya nikacheka.
Tulikuja tukuchekeshe kidogo. So ukatoka Kenyatta ukarudi sasa shule. And then from hapo ndo sasa tukaanza kuwa rafiki yake vizuri sasa. Mpaka namba tukachenchiana. Vitu zina happen, ukanipatianga best yako nimkatie, mwenye alinivunja roho akwende huko. Well, Liz, we. Anyway, Wote wanaitwa Liz, ati ananiambia ati chukua namesake wangu, but ni sawa. So umerudi mtaa. Hebu tuambie venye sasa community ilikuwa inakukaribisha.
Wewe si unajua tu community.
Kwanza wewe
Watu si nini same venye watakuchukulia.
Ulikuwa unaongelewa. Ulikuwa ukipita lazima story ikufuate.
Acha story sasa kila mtu anageuka.
Kila mtu alikuwa anageuka. Alafu kwa Kinawa shule, okay, shule ni hapa nyuma lakini unazunguka hivi sasa, ukizunguka lazima uzunguke na lami.
Kuzunguka.
Na hiyo lami watu wako wengi. Alafu ni mlima unatembea hivi kila mtu anakuona. Ulikuwa unatembea na Liz, si ndio? Ulikuwa unapandanga na Liz, ex wangu mwenye mlinivunja naye roho. Anyway, but ni mtu mzuri, unajua ni rafiki yako.
Liz, hiyo jina yake ingine anaitwa nani?
Pia ni Liz.
Hiyo ingine ya pili anaitwa nani?
Natalia.
Elizabeth Ayorinda.
Elizabeth. Hiyo mimi sijui.
Ayorinda, she was my classmate at
Sasa si ndio nilimtoa huku nikampeleka huku nyinyi.
Ayorinda.
Unajua mimi ndio mzazi wake nilimleta huko John Paul.
Sasa ndo tunaweza kukumbuka sasa.
Alipatikana hapa zia anavuta bangi. Tena mimi ndo nikachukua mzigo, but I'm always proud of that girl. Kwende huko. So umerudi, umeanza. Watu wanakuongelea. Wewe ulikuwa unaambia kitu? Ulikuwa una explainia?
Na explainia nini? Mimi nilikuwa naambia mtu ni ajali, mwenye ajui. Namwambia ni accident.
Juu mimi sasa hiyo after hata hiyo ukienda nje, ukienda OC, sasa hatukuwa nataka kujua vitu mingi. Mimi sipendai kuchunguza mtu what happened nini. So nilikuwa nikitembea nasikia mtu anaambiwa ati sijui alilaniwa mguu moja ikakatwa.
Na hizo vitu ndo
Usika umesikia hapo?
Watu walikuwa wanasema hivyo.
Watu walikuwa wanasema ati sijui ati ulirogwa, sijui kuna mama alikuona na macho mbaya. Yaani vitu zilikuwa mingi. So jamaa wakiniambia nawaangalia TV. Pia mimi nateseka wakati sasa sitaki hata kuongea. Pia hiyo wakati sasa mimi sikuwahi kujudge. Sina sijai judge mtu yoyote. Mimi naangalianga mtu alafu niseme hebu niambie reason why. So unaona mimi hata hukuwahi niambia until leo unaniambia 2025. Unajua si unaona umeniambia kumbe mimi nilikuwa dhani ulikatwa huku ama what happened, mimi hizo za laana sikuwa najua, nikasema huyu leo kuja uniambie, si ndio? Haya, tuachane na hiyo. Sasa kwa hii maisha umetoka secondary, umemaliza shule zote mbili, sasa umeingia kwa life ya hizi zingine. Uliipata kazi? Mtu amekuita kazi, ha?
Kazi hapana, wewe ni self employment. Ndio tunajaribu.
Umejaribu hizi zingine wanakataa. Ha?
Mtu anakuangalia na appearance anakujudge. Bado hiyo kitu haijaisha, ndio nini tunajaribu kuimaliza. Anyway, serikali inasema 5% kwa kampani ya mtu inafaa ikuwe wale ya mlemavu.
Na mmoja mlemavu mmoja.
Ndio bado hiyo tuna fight for it.
Umesema mtu anaangalia, okay, waiters, alafu anakuona hivi.
Anakwambia we'll call you.
Pia umeambiwa will call you.
Hakuna kupigiwa, unapigiwa.
Umejaribu kazi ngapi?
Mimi nilijaribu hiyo moja nika give up.
Gani? Hebu explain ilikuwa wapi?
Nilikuwa okay, nimefanya beauty. So nimeenda kwa mtu aniandike nifanye. Juu sina bado mimi sijapata pesa yenye nitafungua yangu. Mtu anakuambia tu nitakupigia. Inaenda hivyo.
Beauty ilikuwa wapi? Hapa mtaa. Ah, wewe basoja pe. Sisi tumeandika, mimi acha nikwambie. Nimeandika CV mpaka za waiter na sijasomea waiter. Mpaka nilikuwa napeleka mpaka Westland huko ndani. Nimepeleka kwa kila mahoteli, mpaka nikapeleka hoteli ya Wachina. Nasikia tu, nasema tu, naambia mwingine, huyu mwingine ana translate ati she can cook anything. Sijui nini nini. So sisi tulikuwa tumeandika mpaka tulichoka, but unafikanga mahali unasema yenyewe hii si mwito. Watu wanakujaji, unaandika ma CV mpaka unasema ah, acha sasa nijiemploy. So that's how I end up nikuwa kujiemploy. So kwa hiyo hakuna ingine ulijaribu kama mjengo hivi?
Wewe nitawezana. Wataniangalia hadi wanihurumie.
But kwanza wasa mtaa, sema for example mtu ako na kazi hapo, unaita tu Liz, unaambia nishikilie. Lakini sasa unaanza kumwangalia hivi una judge, si ndio?
Anasema huwezi fanya na hajakupea ujaribu ushindwe.
Kuna mtu ambaye kutekea advantage? Boy, mwanaume, mbaba.
Hapana. So, acha nikwambie. After nimekuja huku home sasa, nikapatana na dem mwingine pia ni mlemavu. Kaniuliza, ushaingia kwa program fulani? Nikamwambia hiyo bado sijaingia.
Hiyo ni 20?
Hiyo ilikuwa 2015, kando nimejoin. Nikamwambia bado hiyo sijaingia. Akasema basi shika namba yangu utanipigia nitakuita place fulani. So kwenda huko nikakutana na walemavu wengine nikasema
Hapa Kibera.
So after kuangalia nikasema we hata mimi niko sawa.
Ukajiona ukasema yenyewe better me.
Ndio sasa courage ikaanza kukuja, tukienda hizo mentorship sessions, mnafunzwa ni nini.
Oh.
So hiyo kufunzwa ikaanza kunipea courage. Hata pia mimi naweza funza ma teenage na wa advice hivyo hivyo.
Mpaka leo.
Yeah.
So hiyo after hiyo organization, because after hapo kulikuwa na Mr. and Mrs. Kibera.
Nikajoin hiyo Mr. and Mrs. Kibera.
Uka compete. Wewe ndio ulikuwa mmoja tu peke yake ama kulikuwa na wengine walikuwa na ulemavu?
Kulikuwa na wengine deaf.
Deaf. Ah, unajua deaf naye iko angalau. Unajua deaf huwezi jua, maybe mpaka umuongeleshe. Deaf ni mtu asikii. Hivyo. Wewe ukiongea anaona tu.
Lakini nasikia jui unasema nini.
So unamtumia sign.
Sign language.
Na what if ukifanya sign language mbaya?
Si ndio utajua.
Maybe umfanyie hivi. Nilikuwa nasikia kuna boy fulani hapa hivi alikuwa anaitwa Dennis Nyamaye, ni marehemu. Anaitwa Deno. Unajua Deno? Umeishi hapa for long? Kuna Dennis Nyamaye alikufanga pia, alikuwa na shida kukohoa. So alikuwa anafundisha alikuwa anajua sign language. So alikuwa anajifundishanga. Akisema baba, si baba inafanywa hivi.
Nashika hivi.
Yes. Oh, baba ni hivi na mama.
Hivi.
Mama ni
Jua matiti.
Oh, na hivi. Hiyo ni gani?
Hiyo ni dance style zenu zimekuja.
Na okay, mama ni hivi. Aje, hebu sema mama. Oh, unajua sign language?
Najua basic.
Oh, basic sema mama, baba, mtoto, lala, cheka, lia. I love you ni ama si I love you. Ah, kwa nini nini?
Wewe ndio unasema I love you, unaambia mtu. Wewe sasa.
Wewe anasugua roho. Ni hivi.
Acha
Ni hivi.
love.
Love. Haya, hiyo mimi sitaki kuongelea. Huyu jamaa wangu alikufanga kifo ingine mbaya pia inanishtuanga, alikuwa best yangu. And na may his soul rest in peace. Pia alikuwa na hiyo shida, alikuwa hiyo cough na pia hizo zingine. Sasa tuko hapa, mimi niko hapa kwa Mr. and Mrs. Kibera. Uli participate wewe ndio ulikuwa sema uko na wili. Na niliona si nilikuwa hapa unaona unapambana. Ulikuwa namba?
Nilikuwa natumia crutch.
Ulikuwa namba?
4.
Namba 4. Eh. Namba 4 si ulijaribu. But walikuibia. Walikuibia, si ndio?
Tuende kwa story ingine.
Okay, hebu ambie watu wote wala tu because wewe ndio msa wa kwanza tuliona na model akiwa disabled hapa Kibera. Yeah, huo deaf unajua sasa tukumbuke. Unajua wewe tulikuwa tunaona yenyewe ni hivi. Sasa hebu ambie challenges pia ama contestants walikuwa wanakuona aje?
Challenges.
Ama walikuwa tu sawa na wewe? Ama pia walikuwa nakudharau, wewe anaenda wapi? Anaenda wapi? Mbona achukue namba 4 na mimi nichukue namba 5 na niko na kila kitu. Uko ipata hizo reaction?
Sasa mimi venye nilishajikubali, mimi hata watu waongee. Sasa hizo ni vitu ni kama kelele za chura. Juu nilishajikubali. Hadi nifanye nini mguu haiwezi rudi.
Haiwezi.
So inafaa ni accept ni move on. Juu always people will always talk. Hata ufanye kitu mzuri mbaya, watakujudge tu.
Haya, hebu tuambie challenges za hizi kama hii, hizo ulipata aje? Juu ni kama umekaa nazo sana.
Hii kwanza
Maybe kuna mtu siku moja anaweza kuwa na hii anataka kuku support na
hii mwenzake juzi bwana imeniangusha tukienda kanisa, imeharibika.
Hii imeharibika.
Mmoja sasa hii unaona hazifanani. Hizi kuna Good Samaritan alinipea hiyo moja.
Hii.
Na hii nilipewa last year wakati wa Disability Day.
Ndio imeharibika.
Moja imeharibika.
Unajua popo? Baba popo, ongea na popo akupatie hii moja. Si popo anaweza mpea, si ndio? Ni upatie ingine mpya. Kuna madam fulani pia alikuwa disabled, alikuja tukampatia hapa hii moja. So maybe acha tuongee na popo tuone kama utapata, si ndio? So sasa unafanya self employment. Kazi gani?
Nafanya hiyo beauty.
Beauty.
Nilinunua beauty therapy iko ina contain manicure, pedicure, facial, makeup, massage hivyo.
Iko wapi? Duka yako iko wapi?
Sina duka. Nilinunua tu vitu za kuanzia.
Kidogo. Nikifanya fanya kwa nyumba, ninapost watu wanaona, mtu anakuja hivyo.
Sasa inafaa unitumie hizo picha zako za beauty, uko nazo ukifanya. Maybe unajua kuna watu uguzwa, mtu anaweza sema acha tumfungulie hata ka kiosk because unapatanga kwa nyumba si sana.
Si sana watu kuja.
But mtu akiona nje anasema acha tu support. So guys, kama kuna mtu ako na ka small support, unaweza support Liz hapo, naambia baadhi, acha nikuongezeka pesa, acha nikuongezeka nini. Rent ni pesa ngapi ya hizo kiosk? Acha mimi niko na 2000 hapa, shika. But the people support. Kuna mtu unaweza weka hii video saa hii, ataiona saa hii, ataiona baadaye. That's what happened. This is the power of online. Mimi nimeifanyiwa interview na Eve Mungai. Sijajua mbona hii pesa iko tu kwa akili yangu kila saa ya hii interview. Okay, kuna wengi wamenipatia, but ya Eve Mungai nimeifanya interview for like 2 months or 3 months ago. Kuna mtu alikuwa anaiona after 3 months, akakuja akaniambia, habari yako bana? Alikuwa mwanaume. Nimeona interview yako hapa bana, ni kali sana bana. Mimi hata niko hapa nataka nikutumie ka kitu, fanye ka shopping ka kidogo. Alinitumia 3,000. Hiyo pesa ni mingi. Ilikuwa ni 20, the year 2021 hapo 2020. Nikaenda nikafanya shopping tu ya 3,000. Mimi nikipeonga pesa, ukiniambia nifanye mimi ufanyanga na hiyo. Nikafanya shopping. Juu sina kitanda, sina mattress, sina meza, nikaweka hapa chini kwa carpet kama hii, nikaipiga picha. Nikamtumia, nikamwambia thank you so much. Hiyo wakati nilikuwa bachelor. Nikamwambia thank you so much, itanisaidia. Nimechukua maspaghetti. Spaghetti ilikuwa 50 bob. Imagine sasa uchukue spaghetti ya 500, hiyo ni ngapi? Nikanunua vitu mingi, but akaona, akaangalia hizo ma inaitwaje? Necessity ama what? Hizo first priority. Alikuwa nadhani maybe nitanunua lotion, sijui nitanunua nini, nitanunua soda. Mimi nimemwekea hapo unga, mchele kilo sijui ngapi, sukari. Akaniambia wow, this is so good. Wacha nikutumie 15,000. Ndio aliona najua kubalance. So naona nikatumia 15,000 nikashukuru. So sometimes mtu anaweza ona hizi interview, mtu akusupport, maybe mtu ako na mahali akuite mahali uende upeane talk ama upeane experience yako na kusupport, si ndio? So wakitaka kukupata wakupata na namba gani?
Namba yangu ni 07 48 11 72 40.
Tutaweka hapo 07.
48 11 72 40.
Yeah, asante sana, hiyo iko poa. Haya, una plan kuolewa?
Si kila mtu anataka kuolewa.
Kielezi.
Dream of every woman.
Ati dream of?
Every woman.
Do you support marriage ubamba mafala?
Marriage haibambi mafala.
Inafanya nini? Is marriage okay?
Marriage iko sawa.
Yesu ulivunjwa roho.
As long as umepata huyo mtu mwenye anakuelewa.
Wewe umeipata mtu anakuelewa?
Are you seeing someone?
Are you seeing someone?
Eh.
Which one? Jesus. But you see someone. Ako around. Hataki kutajwa.
Hayuko around.
Usiseme ni MSDA.
Hayuko.
But you are SDA.
Si MSDA, hayuko Kibera, hayuko Nairobi.
But ni MSDA.
Hapana.
Wewe si ni MSDA.
So lazima nioleke na MSDA.
Ndio mna tunaenda ni Mungu wetu. Sasa imagine uchukue hawa kina Ruby hawa.
Ah, hiyo sina nguvu. Sina nguvu ya
Sasa na bwanaka anakwambia lazima tuende to match na wewe huwezi match.
Itabidi amelipa nduthi ni tuende na pole pole.
So mimi ni rafiki yako, mimi ni fan wako. Anything you do huwa inani-inspire sana by the way. Because kutembea na hii kitu hizo miaka zote si mchezo. Weke hivi, sijui unaweka hivi. Unaona mimi ni mrefu. Oh, so wanaangalianga pia height ama? Juu unaona mimi ni mrefu. So wana adjust.
Kuna pia yako, kuna height yako.
Mungu akuonekanie. Mama anasema aje na baba?
Wako sawa. Wanasema wanataka kufunga ndoa Disemba.
Wakufungulia njia.
Wanifungulie njia.
Which December hii mwaka?
Hii mwaka.
Ish, Kisii.
Ndio utembee Kisii.
Kisii nilikuwa huko. By the way, acha nikwambie nilikuwa huko Kisii, tulikuwa na demo Facebook huko Kisii. Hatukupata msichana mkonde.
Unamaanisha?
Serious. Wewe Dangote inafaa mtembee Kisii. Kisii ni hivi. Hivi. Kupata hii ni ngumu.
Sema ni mtungi ya gas.
Ukipata hivi maybe mwenye anatesekea Nairobi. Kina Felicia, hao ndio wanatesekea. But Kisii wote ni kubeba.
Mimi sijabeba.
Except oh, umebeba. Sister yako ndiye hajabeba.
Sister yako anaandamwa na mashida ya mapenzi.
Anasoma.
Au class?
Si huyo ako nini, ako Egerton. Anafanya education.
Egerton?
University.
Huyu mtoto alikuwa anasoma St. Juliet hapa. What happened?
Ako Egerton.
Kwani alikuwa chopi?
Eh.
Wale mtoto mimi sikuwahi muona na kitabu.
Huyo huwezi muona na kitabu lakini.
Kai. So ako hapa sasa ama ndo amejoin?
Hayuko, ako shule.
Ako first year?
Alijoin nini? Si first year. Mwaka wake wa pili.
Second. Ako kama ule mtoto wangu mwenye anasoma Chuka University. Unajua pia I think unajua pia mimi niko na mtoto wako Chuka University.
Eh, sijajua ndio nimejua.
My daughter. I mean, niko na my daughter tunaongeanga naye hata jana. Ananiambia landlord amesema ongeze pesa. So mimi wangu anasomea nini?
Anasoma math physics.
Education. Huyu anasoma teachers, sijui ni teacher ama what. Pia ni education art but ya ualimu. Anasomea ualimu. Yeye pia alipatanga high school alipata B. And tumeanza kuwa naye nilipatanga na yeye sasa since class form 1 mpaka leo ni mimi tu. So venye yeye pia unajua ili nikipata kidogo natuma huku, nikipata kidogo mi hupenda hivyo.
Haya nzuri.
Mimi sipendangi kuwa na pesa. Mi napendanga ku supply. So nikipata hii na pesa sasa nilikuwa namtumia bana, alikuja akanisurprise na B. Mimi mwenyewe sijaipata B. Hata huko haipata. The only thing nilipata B ni business peke yake. Hata sijui ni B ama B minor. So mimi hata nilikuwa na tenda wema nenda zako, akakuja akanisurprise na grade. Unaona venye kama uwenye hata nimeshtuka amepita. Mimi si nakuanga hivyo. So akaniambia ameitwa Chuka. Nika make sure nimempeleka siku hiyo siku. So sasa yuko second year, akikujanga tunashinda na yeye. Ako tu dunia yake. Yani tulienda Chuka, nikampeleka. Alafu ni introvert. Aongei. Tumempeleka, ananiambia leo ni Thursday, no, leo ni Wednesday na shule inafaa ende Friday. Una pesa, utafanya nini? Inafaa ulipe hostel, inafaa ulipe shopping, unafaa ununue gas, unafaa ununue mattress. Tukaenda, nikanunua kila kitu mpaka nikafuliza fare ya kurudi. Nikamwambia unaona nimefuliza. Na no, sijaimwambia. Hii nangoja ile siku atamwambia unajua nilifuliza fare. Nilifuliza fare ndio nitoke Chuka mpaka huko. Juu nilispend everything just for her. Juu alini make proud. So saa hii akimess ndio namwambia nikimpata na boyfriend, like nani boyfriend atarudisha pesa sana. But mimi nakuwa kichwa ngumu.
Utampata wapi?
Si nitajua tu, but najua wasichana wakosangi boyfriend hata uko nayo. Siko na watatu.
Eh, nafanyia nini hao wote?
So wanasimama na wewe.
Ah ah.
So na ukipata
Wakusimama na mimi aje?
so wakupende like anakujulia wa nywele, alafu mwingine anakuambia mimi
Wa nywele, rangi ya salon,
Hata sijaipata hata wa makucha.
sasa utapata aje na wewe unafanya pedicure?
Natural, team natural.
unapata wa roho.
Kwani mganga anajiganga? Mganga ajigangi.
Utapata wa roho. So Liz, mimi nimefurahi kukuona and yeah, nisema tu acha nikuje tu tupige story. Sitaki kuongea sana. I'm just proud of you. Wewe ni msichana wa power. Unatumia disability yako ku empower wasee. Unajua kuna wengine ungewapata side town. Anko, usika unaendanga town. Umeiona mwenzako useme wasa kwa disable, umeiona hapo hivyo ukafikiria nini? Juu unapatanga wako hapo, utapata wako na hii wameweka chini.
Ah, ah, mimi heri niende ni promote yule mwenye anauza switi.
Kwa nini mbona usipromote mwenzako? Mwenye anauza switi mwenye mlemavu.
Au watu ukitaka kuwapea uwaulize tukupea pesa ufungue biashara hawataki.
Hiyo nayo ni ukweli.
Sasa wacha ni promote ule juu at least anajituma.
Kwa hiyo story, kuna siku nimetoka kwa Obinna Show Live usiku saa 8, so nikakosa gari Uber zikakosekana ya kwenda home. So jana nikasema, sasa ni saa 8 saa 9, wacha niende town nipige raundi. Nikaenda town kupiga raundi hapo tu karibu na Moi Avenue. So unajua natembea hivi. So jana nimeshukishwa railways, kuna msanii alinipatia lift mpaka railways. So natembea railways nikuje mpaka Koja huko bazaar. Nasikia tu kuna mtu hapo aka hivi nyuma yangu. Anko, anko, anko. So jana pia mimi siku hizi nikisanga anko sitakangi story nyingi. Nalenganga mtu anko, anko. So jana nikafanya hivi. Tui, nikafanya unajua eye contact kidogo kwisha. Nikafanya Niko na shida, so jana natembea pia anataja hizo mashida, najaribu kumlenga, but the more anataja hizo shida inaniguza. Akazitaja akazitaja, nikafika kuna mahali akataja ikaniuma bana. Nikasema sikulala, nilala njaa, sijui nini nyumba, sijui nini, lakini mimi naomba tu shopping, sitaki hata pesa, naomba tu shopping. So nikajipata niko kwa Quickmart. Kumbuka nilipata, kumbuka mimi mwenyewe najaribu kusave pesa ndio niende home. Sasa nimeamua kutafuta sasa niende town sasa nitafutane na matatu. Niende nilipe 150 niende kwa nyumba. Huyu mtu kwamba nimetoroka Uber. Juba pia wamenicharge 1500, nini mingi kwangu. Sasa najaribu kusave, nimepatana na huyu jamaa kwa barabara sasa. Bana nijikuta nimeingia kwa supermarket. Ujeuri kaniingia, chukua. Chukua. Tunaenda kwa ingine anasema sitaki. Ni kuna zingine namsuggestia anakataa, namwambia chukua hii. Namwambia anachukua ndogo, nikamwambia chukua 1 2 kg, anachukua 1 kg. Akizichukua tu. Mpaka nikamuongezea. Kumbuka sasa do you know niliend up kuspend 2300 kwake. Nikampa. Sasa ile mimi sijui ana wakora, mimi sijui. Sijui mimi nimeshampea. Mpaka niko hapo kwa counter najifanya boss. Ushaona venye unaanga mtu anasavia, mtu unasaidia anasavia. So mimi niko tu pale. So kuna soja fulani ni kama anajua ukweli lakini hataki kuniambia. Amenyamaza tu anangoja mpaka nilipe. So nimelipa hapo, naenda kwa hapo kwa kuchukua hizo vitu zinaitwaje? Mali unekanga mzigo. Ati wewe unajua ani wakora bana. Ani wakora. Hiyo ndio hivyo ndio wanaishi hapa town. Wanajifanyanga watakangi pesa, juu wanajua utawanyima pesa. So wanachukua shopping and then wanaenda wanauza tena. Ziko unaelewa? Ili umemnunulia anaenda anauza kwa duka zingine. Kama ulimnunulia unga ya 200 anaenda kuuza 80 bob.
Anashukisha bei.
So je, mtu wa duka anachukua juu ni pesa haraka haraka. So mimi nikamwambia mwenye duka, oh mse huo soja, nikamwambia mimi nitaenda wema, nenda za kwanza. Hata Mungu alisema kitu umepeana huyu mkono ingine ingine sijui. Nikamwambia mimi nimecheza part yangu. Yeye akiamua kwenda ku mess shida yake. Haya ndio mimi. Kumbuka nimeenda hasara 2300. Hata I think nimebakisha na 800 sasa nimeishiwa mimi. Kitu kaniambia chukua simu nikarekodi. So jana record nikitembea. Hiyo video iko hapo inakonga TikTok. Natembea hivi nikijirecord. Nikamwambia guys, leo saa 8 nimetoka kwa Obinna Show live, nikaamua kupita town, nikapatana na Street Family and story yake imeniguza sijui nini nini, na nimemfanyia shopping and nilimuona nikajiona. Unajua sitaki kuambia nimekoniwa. Sitaki kuambia venye yule soja ameniambia. So nikasema nimejiona lakini nimeguzwa na roho. Nikapost. By the time nilikuwa naamka asubuhi saa 5, juu nilikuwa nimelala late. Kuna mama amenitumia 10,000. Kuna mwingine ametumia 2,000. Kuna mwingine ametumia 4,000. So wananitumia, tafuta ule kijana.
Ukajitafuta.
Tafuta ule kijana, umuende umake sure umemnunulia mattress, aanze life. Huyu kijana sina namba yake. Yeye huyu kijana alichukua namba yangu, hakuchukua yake. Aliandika yangu kwa karatasi akaenda nao. Sijui mahali nitampata. Kwa akili yangu najua ule ni mkora. But through hiyo video nilipata something like 26,000. Kwa hiyo video tu. Sasa unaona ule kijana nadhani ameniosha. Mimi nilitumia 2300 kwa kwake. Aya, hii 23 venye ilikuja mimi nani kawaida yangu sikulangi peke yangu. Nikakuja hapa kwa watoto huku unga bundle mbili. Kuna kitu ninunua ya production. Okay, mimi nikipatanga pesa na nanunua hizi vitu sana sana. Si kununua nini? Nikanunua nikakaa hivyo. Mwingine kuna fulani pia nikamsaidia mahali. So mimi nikatenda wema nikanenda zako. Sasa hata ukiwa town, ukipata mlemavu wewe mpatie. But wakuuza sisi tunampatia, ukisikia tu ni mkora wewe mpatie. Bora umecheza part yako. Who knows, maybe siku moja uende utakuwa umekwama, maybe town una fare, alafu maybe uko pale mtu anaona wewe ni mlemavu wa kuomba na maybe una fare. Popo hajawahi kuambia ameomba mlemavu pesa town? Upo popo hajawahi kuambia. Popo alifika town akakosa fare.
Kukosa fare ni kawaida.
Akakosa fare, ikabidi aombe mlemavu pesa. Mlemavu akamwambia hata leo uchumi ni mbaya lakini shika 40. So people, watu wanasaidiananga in other ways, ndio? Ayambia viewers maneno ya mwisho tukimalizia.
Word of encouragement.
Word of encouragement.
Ni walemavu tujitume, na yes, discrimination iko, lakini usijali maneno ya watu. Just keep moving on na itajipa.
Nini itajipa?
Si hata kama ni kazi unatafuta, itakuja kujipa. Yeah.
Itakuja, amen. And Mungu msaidie huyu. Pia viewers mwenye ataona video mpaka mwisho, Asaidie Liz. Liz alipoteza mguu. Si kupenda kwake, alisema ilianza tu kimchezo huku huku, akaenda akafanyia operation and amekuwa akihangaika hivyo since 2013, si ndio? Sasa hii hana hii. Kwanza kuna mtaro yao ingine hapo bana. Hiyo mtaro ni kubwa bana. Sijajua venye unairukanga, but ni Mungu tu. Ni mtaro ingine iko very dangerous place. Anaishi hapa Kibera. Kama kuna mtu anaweza come through, unamwambia tu mimi sijui shida, maybe mnaweza share number akuambie shida zake, mali unaguzwa kusaidia ni poa. Kama uko na hizi macharity unaweza kuja usaidiane.